Barabara kabisa mpenzi mtazamaji wa kwangu tu, nikiwa nimekita kambi katika mji huu wa Eldoret ambapo ni siku kuu ya kuweza kusherekea wapendanao, na siku ya leo nimeweza tu kutangamana na baadhi tu ya wakazi wa mji huu wakaweze tu kutoa maoni yao kuhusiana tu na siku hii ya leo, na baadhi tu yao wameweza tu kutoa tu maoni yao mengi zaidi kuhusiana na siku hii. Tarehe 14 mwezi wa pili dunia huadhimisha siku ya Valentino kwa njia tofauti tofauti, na wahenga husema akufaye kwa dhiki ndiye rafiki, na ukiamua kumpenda basi mpende kwa dhati. Na hivyo basi, mtazamaji wangu wa Prudent TV, nimeweza tu kutangamana na baadhi ya wakazi wa mji wa Eldoret, na kwanza kabisa nilifanikiwa kumpata padri wa kanisa la Katoliki hapa mjini Eldoret ambaye aliweza kuwa na maoni yake kuhusiana na siku hii ya wapendanao, na padri huyo kwa jina Timothy Kiplagat alikuwa na haya ya kusema.
Mimi ni Padre Timothy Kiplagat, padre msimamizi wa kanisa hili la Moyo Mtakatifu wa Yesu Kathedrali hapa Eldoret. Ningependa kwanza kuwatakia ninyi kila la heri na kuwatakia kila mtu kila la heri tunaposherehekea siku hii ya wapendanao. Ningependa kusema ya kwamba yule ambaye tunaongelea hasa siku hii kama Valentino ni mtakatifu. Tunamjua kama Mtakatifu Valentino ambaye aliishi katika karne ya tatu na alikuwa padri. Wakati ule alikuwa anashughulikia sana wale ambao walikuwa wanapitia changamoto nyingi kwa sababu ya mateso waliokuwa wanapitia kutokana na imani yao. Basi hivyo basi siku ya leo dunia nzima watu wanasherehekea siku hii kwanza kwa ajili ya upendo, kwa ajili ya wale ambao wanapendana, kwa ajili ya wale ambao wanakuza upendo, na zaidi tunapaswa kusherehekea siku hii tukimkumbuka Mungu na pia upendo wake kwetu sisi kama binadamu.
Na je, Padri Timothy Kiplagat ana wazo lipi kuhusiana na siku hii ya Valentino kwa Wakristo wote kwa ujumla?
Na sasa ile swali ambalo tumeweza kusema, tumeweza kuuliza kama Wakristo wanapaswa kusherehekea siku hii. Ningependa kusema ya kwamba ni vema tuweze kusherehekea kwa sababu Ukristo wetu unatufundisha kwamba tunapaswa kuwa na upendo. Tunapaswa kudhihirisha upendo siku zote. Kila mmoja anapaswa kuweza kudhamini mtu mwingine, na zaidi tunapaswa kuweza kumdhamini Mungu zaidi. Hamna shida yoyote tunaposherehekea kwa sababu nimesema upendo ni wito kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwetu sisi sote. Na kitu kingine pia ningependa kusema kwamba tunapaswa sasa kujua ya kwamba upendo ambao tunapaswa kuangalia na kuweza kuwa nao zaidi, nimesema ni upendo wa Mungu Baba. Kwa sababu kuna wale ambao wamechukua siku hii iwe ni siku ya kuweza kudhihirisha hisia zao. Kuna wale ambao wanafikiria Valentine tu kama njia ya mapenzi kwa mfano. Kuna wengine ambao wanafikiria hivyo. Na kuna wale ambao pia wameweza kupeleka sana kando na kila ambacho kilikusudiwa tangu mwanzo.
Na hayo tu ni maoni ya ndugu zetu wa Kristo kutoka kwa padri wa kanisa la Katoliki mjini Eldoret. Lakini si padri pekee, niliweza kutangamana na kijana mmoja kutoka kwa bustani la Nandi Gardens hapa mjini Eldoret, na MC Junior ambalo lilikuwa jina lake, naye alikuwa na maoni yake kibinafsi kuhusiana na siku hii.
Okay, hii siku ni siku muhimu sana kwa wapendanao, na ni siku mbaya kwa wale ambao hawana wapenzi, wale ambao hawana mke, Ni siku mbaya kwao. Lakini siku ni siku muhimu kwa wale ambao wanapendana, maana ni siku ya kupanga, ni kama kucelebrate anniversary ya mapenzi yao, ni kama kwenda out kupanga venye watapanga mapenzi yao namna hiyo.
Sema kuwa wanadada wageni mrudi soko na wanaume wadhamini mikutano ya wanaume, kwa kimombo men's conference.
Sana mcelebrate, msijiingize na mihadarati wakati kama huu, maana unaweza furahia tena siku ushtukie umejipata mahali pabaya. Na kama unampenda mtu, hakikisha umemwonyesha huyu mtu siku ya leo. Unajua kuna watu wengi wanapendanga watu wengi, yani wanakwanga players in short. Sasa hii ni siku ile utajua kama unapendwa kweli ama hupendwi. Na wale mta realize mnaplayiwa, tulia, watu wako soko.
Ila kando na hapo, nilibahatika kupatana na mwanadada mmoja kwa jina CJ ambaye pia alikuwa na maoni yake kuhusiana na siku hii, akielezea kuwa atatangamana na wadada wenzake kisa maana rafiki wake wa karibu wa kiume hayuko karibu, ila mwenyewe alikuwa na haya ya kusema kibinafsi.
My best friend, since my boyfriend is currently unavailable.
Mwanadada CJ anaelezea wanadada wenzake kuwa wapostiwe na watumiwe viewers, si neno, ila ameongezea kuwa ukikosa kuletewa zawadi na rafiki wako wa kiume, mwelewe kijana, mwelewe kisamaana watu hukosa na ngojea anapopata.
Kama if a man hasn't posted you, what I believe ni ako na reasons, maybe bado ana play the part ya kuwa single. Yeah.
Na mtazamaji wa kwangu anasema kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Makala haya ya Valentine nimekuwa nimekuandalia mie wako Makdan Masida, tukaweze kukutana siku kama hii ya leo mwaka kesho. Kwa heri.